Karibu. Hii, jamani.
Jamani.
Jamani, upo?
Nipo shoga yangu.
Karibu jamani, siku nyingi. Karibu tukae jamani. Unajua tulipotezana. Mbona siku nyingi umeishia wapi shoga yangu?
Sana. Majukumu shoga yangu.
Nakumbuka tangu tukiwa kwenye utafutaji, tukiwa huko visiwani za huko.
Nzuri tu jamani, za hapa lakini.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia pamoja na kwamba maisha yangu magumu, lakini nakula hivyo hivyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Watoto wetu hawajambo lakini wako shule.
Hawajambo, wameenda shule, ila kwa sababu ya maisha magumu niliwatoa private nikawapeleka shule za Kayumba.
Hongera ndugu yangu.
Si maisha yaligoma.
Ndugu yangu, hicho ndo kilichonileta. Yaani hicho ndo kimenileta ndugu yangu Mama George. Nimekutana na makubwa ndugu yangu. Nikasema siwezi kutulia bila kuja kukueleza. Maana tumehangaika wote. Nadhani unajua tulikotoka. Ndio maana nimeona nikutafute shoga yangu.
Na tulipotezana.
Sana majukumu. Ndio maana nakwambia hivi, tunatembea tukiwa hatujui, sisi wanadamu ni vipofu hakika. Yaani hakika Mungu angefanya akatufunua haya macho tukaona. Hakika sidhani kama tungeweza kustahimili haya mambo. Mimi jana shoga yangu si nimeingia mtandaoni.
Ehe, kilichokupata?
Sasa cha ajabu, kwanza nimeona kutana na vitu sijawahi kuviona hapa duniani. Tunasali kila siku. Kutana na mambo mazito
Yapi hayo shoga yangu?
sijawahi kuyaona mimi, hata kusimuliwa.
Mambo gani hayo Mama Baraka?
Maana sisi wanadamu tumefungwa. Mimi nimekutana na mambo mazito Mama George.
Ehe.
Nikasema jamani, nimeteseka sana muda mrefu, mbona mambo naenda kwa waganga sifanikiwi, kwa wachungaji ndo usiseme kabisa. Nikakuta ZumaridiNews TV. Kwanza kabisa nikakutana na maombi, wanaomba mama, ile imani wanaomba, sijawahi kuona mimi maombi kama yale hata kuyasikia.
Maombi haya.
Nimefuatilia mtandaoni wachungaji wote wanaoviongoza ibada zao, lakini sijawahi kuona mimi maombi kama hayo. Huyo mchungaji ni matata.
Mchungaji gani huyu?
Zumaridi.
Zumaridi huyu tunayemsikia?
Si ndio maana nimekuja shoga yangu. Nikasema ngoja nimwambie huyu ndugu yangu, muda mrefu tumesota naye, tunatafuta maisha tufanikiwi. Kazi zinayumba, biashara ndio sisini. Kuangalia yale maombi mama, wanaomba nyota, Mungu awarudishie nyota zao.
Nyota za mafanikio.
Watu wanahangaika na maisha, wanaishi maisha magumu, kumbe nyota zao hazipo. Nikasema hapa ndo penyewe mama. Nikachukua namba, nikawapigia. Nilivyowapigia, mama, nilipokutana na hicho kitu sijaikutana nacho. Huku nje sisi hatujui jamani siri ya urembo ya ile imani. Nimekutana na mazito. Mama, eti naambiwa kumbe ni kuenda tu kutabiriwa, eti kutabiriwa tu.
Kutabiriwa.
Ehe, unaambiwa tu shida zako, matatizo yako, na unaambiwa nyota yako imekamatwa ikafichwa wapi. Biblia imefunuliwa mama. Unaambiwa sijui kuna manabii wanakuambia nyota yako ilipo.
Kwa hiyo sasa ulipoangalia wewe ulifanyiwa huduma au ulifanya utaratibu gani mpaka ukawa na uhakika wa hili jambo unalonieleza?
Sikuchelewa shoga yangu, yani baada tu ya kuambiwa kuna ratiba ya nyota, sikuchelewa. Pale pale nilichukua simu, waliniambia nitume picha, elekezo tu walinipa, wakanifanyia huduma kule kule, nikatumiwa kwa njia ya voice ya simu yangu.
Ehe.
Mama, unatajiwa mpaka adui yako.
Huko ndo pa kwenda shoga yangu.
Tena cha ajabu, mwingine sasa adui, kabla hata hujawa mtu mzima, bado hujazaliwa, tumboni kwa mama yako mama, ndugu yako utayakuta.
Ehe. Jamani. Tumboni mwa mama
Mimi chombo kimeninyanyua miguu yangu kuja kwako. Unaambiwa maadui wote na ambao ulikuwa huwajui, ambao hukuwatarajia, ulioishi nao toka ukiwa mdogo mpaka hapo ulipofikia, wote watatajwa kwa majina yao.
kwa majina yao.
Mimi ndo nakwambia. Mimi nimekutana na mengi, ndio maana nakwambia mengine siri yangu.
Sasa mguu wangu mguu wako mpaka kwa Mfalme Zumaridi, tusichelewe. Mimi Mama George, mimi leo nakwenda kurudishiwa nyota yangu, mimi nakwenda kuwa mwanamke sasa.
Ndivyo ilivyo.
Ona nyumba yangu mpaka imeshaishiwa kila kitu, vitu vyote niliuza baada ya maisha magumu, biashara ikafungwa, kila kitu, wakabeba vitu vyangu vyote mpaka nikafilisika. Ona sasa hivi nilivyobakiza.
Nyota mama, nyota haipo.
Mwanaume ananikimbia, Kuna mikosi ikawa imeniandama, na tafakari nifanye nini ili maisha yangu yarudi. Lakini kama ni hivi, mama,